Siri njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima. Hujambo na karibu sana kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Tukuarifu na taarifa kuu za siku. Jina langu ni Zubeida Kananu. Mzozo uliibuka katika bunge la kaunti ya Kericho wakati wa kuwasilishwa kwa hoja kumtimua naibu spika Eric Mutai licha ya Rais William Ruto hapo jana kutaka kusitishwa kwa vita vya kisiasa katika bunge hilo. Hoja hiyo ambayo imekuwa na utata katika wiki za hivi karibuni imeshuhudia wawakilishi wadi 18 wa bunge la kaunti wanaoshirikiana na naibu spika Bett kuhusisha kikao hicho wakitaka kuingia bungeni. Akihutubia wanahabari nje ya bunge, Bett alidai kuwa hoja ya kumfungulia mashtaka ni ukiukaji mkubwa wa sheria. Wanahabari waliokuwa wakiripoti kesi hiyo walifurushwa nje ya vyumba vya mikutano, jambo ambalo liliibua wasiwasi kuhusu uwazi katika kushughulikia swala hilo.
Ni haki yao.
Hata sisi wajua tunafuata
Ni haki yao.
Sheria
instruction, only one command.
Instructions.
Wewe unajua
Instructions gani bila sheria nani?
Hii ni haki yangu.
Maritime, instructions gani bila sheria?
I have no problem.
Today is not pure impunity.
No impunity. No impunity, enough is enough.
We shall not accept.
Majority leader.
Majority leader.
I'm simply saying, if they must remove me, the right procedure must be followed. They are denying the media because they want to do monkey business. And huwezi kubali katika Kericho hapa. Democratic right. If they must remove me as deputy speaker, let them allow the world to see.
Yes.
Let them what they want to see.
And the people of
They are refusing the media because last time they did the wrong thing.
Yes.
Now we are saying no.
Yes, no.
And I want to appoint the leader and president to know that Kericho County Assembly is doing a wrong one.
Kwingineko, baraza la magavana limezindua mwongozo wa kina wa usimamizi na taratibu za